Kwa kutoa sare, unazungumzaje?
Sio matokeo mazuri kimashindano, walakini kwa kupima kikosi wale jamaa wako vizuri, japo wamepunguza baadhi ya vitu, baadhi ya wachezaji wao na wenyewe kama sisi, yani same same hawapo, lakini unaiona kabisa ile timu yao iko vizuri, yani unaona kabisa hii ni timu imekaa, yani ipo kitimu zaidi, tofauti na sisi tumechukua chukua wa timu kubwa, timu ndogo, tume mix, lakini ukubwa wa timu ya Yanga ndio umeweka haya matokeo na baadhi ya uwezo wa wachezaji, walakini matokeo sio mazuri kama kimashindano ya, lakini timu imecheza kiasi fulani, imecheza fresh, lakini sio sana.
Lakini kwani target yenu ni kuchukua kikombe katika hii michuano au ni kuangalia kujaribu wachezaji? Maanake nimeona wachezaji wapya kama kina Mbundo ambao wameingia kwenye kikosi.
Yani Yanga ni timu kubwa. Yanga kila mashindano inayoingia ni kuchukua kombe. Ndio maana viongozi wanasajili vizuri, wanalipa pesa. Lengo kila mashindano tunayoingia sisi ni kuchukua. Kwa hiyo katika mashindano kuna mambo mengine, aidha kunaweza ukachukua, aidha usichukue, lakini target ya kwanza, yani shabaha ya kwanza ya timu kama Yanga ni kuchukua kombe. Na ndio maana unaona hapo tumecheza kitimu, unaona mtu mpaka anapata kadi nyekundu analia nini, lakini lengo kubwa ni nini? Ni kombe. Na mimi nasema tuwe na subira, inshallah nafikiri next game watakaobahatika kuja kuangalia watafaidi vitu vizuri. Naamini kuna ongezeko la wachezaji yatakuwepo makubwa tofauti na kikosi nilichokiona mimi leo, naamini hicho kitu. Then watakaokuja kuangalia mechi inayokuja nafikiri tarehe 4 hivi, tarehe 4 nafikiri wataona vitu ambao watakao kuwepo. Yeah.
Ndugu zenu Simba hasa mashabiki wamesema kwamba kikombe hicho wamejitoa kwamba wanawachia nyinyi, na kama msikochukua wanaweza kuwapiga hata makofi sasa, maana watakuwa wamechoka kuwabeba.
Kwanza Simba sio ndugu zetu. Hiyo kauli kwanza katisha, sio ndugu zetu, ikanushe. Hapana, sio watani, wale watoto wetu. Wale watoto wetu tumewazaa sisi. Kwa hiyo
lakini wanasema wanawashika sharubu sasa. Yaani watoto wenu lakini wanawachezea sharubu.
Anichezee sharubu kwa kitu chochote. Nimemzidi kila kitu, nimemzidi kumfunga, nimemzidi mataji, yani nimemzidi kila kitu, ananizidi kwa kipi yani manake. Simba nimemzidi kila kitu, hadi mademu wa Simba na wa Yanga ukiwaangalia hivi tofauti. Yaani mwanamke wa Yanga na mwanamke wa Simba ukiwaangalia tofauti. Wanawake wa Yanga watoto wako vizuri. Sio, unanielewa? Simba yapo yapo tu yamekaa yapo yapo, yaeleweki, leo Jumapili, leo Jumatano, yapo yapo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi nimewazidi kila kitu yani. Yeah, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu kama hicho. Naizungumzia Young Africa Kuala Lumpur.
Ndio.
Unajua maana ya Kuala Lumpur?
Malaysia.
Malaysia, unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nazungumzia timu yangu ya Yanga. Yanga ni timu kubwa na ndio maana inashiriki mashindano makubwa. Then yanafanyika muda gani, hilo ni jambo lingine. Yanafanyika wakati gani, hilo ni jambo lingine. Sawa? Kuna kikombe kimeanzishwa ambacho hata hakijulikani, ambacho ni kidogo, ambacho kushinda hata hili CECAFA Kagame Cup wameanza kikombe sijui inaitwa nini, Super Cup sijui nini, kinaangaliwa angaliwa sasa hivi. Achana hiyo Simba Super Cup hiyo wanajipa medali wenyewe. Kuna kingine kinataka kuanzishwa CAF sijui kikombe gani hicho. Yaani akiwezi kufikia umri wa haya mashindano. Haya ni mashindano makubwa. Umeelewa? Sijui inaitwa huyu jamaa akasema Super League, Super nini. Ni mashindano ya takataka yani ya ovyo ovyo. Lakini Kagame
uwe bingwa ndio ucheze. Lazima uwe bingwa ndio ucheze yale.
Yale nini?
Hayo Super League hiyo.
Asio wanapeana, mbona mabingwa wengine huko Real Madrid wamesusia, sijui nani wamesusia, timu kubwa kubwa zimesusia, kwa sababu ni vitu ambavyo havipo katika program maalum, ni vitu hivi vimekurupushwa tu. Sasa hii mpira sio kukurupushana, mpira ni vitu vinakwenda kwa kalenda. Kagame inafahamika na ndio maana kila msimu anapatikana bingwa. Ikitokea labda labda kuna matatizo yametokea, ndio maana Kagame ifanyike, lakini Kagame ina kalenda yake kama ilivyokuwa Mapinduzi, kama ilivyo, unless mtu akiacha kutokana na mambo yake yeye kama yeye.
Simba kutokuwepo kwao ni kwamba wamewakimbia hivi wakiogopa kubwa wa Yanga kwenye michuano ama?
Simba kakimbia, hilo ndio jibu jepesi, wala hakuna kupindisha. Kakimbia. Kwa sababu walichotufanyia Kigoma wanakifahamu. Ushanifahamu? Boko kamfanyia nani? Mukoko tangu hapa Taifa. Boko tena kaja kurudia mchezo ule ule. Sifurahii kadi aliyopewa Mukoko kwamba kwa kumpiga kiwiko lile ni kosa. Hata sisi tulimind kama mafansi na viongozi wa Yanga tulimind. Lakini ni mchezo mchafu. Umeona alivyompiga 6 mechi ya Taifa hapa. Kwa wale walitukimbia walijua kabisa Yanga sasa hii watatutafuta kweli. Na kweli sisi hapa tungewatafuta kwa sababu tungefanya chokochoko inawezekana ili tuweze tufanye tuweze kuwasaka na kuweza kuwapata. Kwa hiyo wametukimbia. Hatutaki sio una kikosi kipana, sio unasema mashindano ya watoto hakuna. Wale wamekimbia Young Africa.
Ndio. Sasa jana mzee wangu umesumbua sana taifa, umesumbua sana nchi, umesumbua sana mjini. Manake baada ya kushuka Fiston pale tunaona bwana chuma hicho kimeingia. Kitu gani ambacho kinakupa imani kwamba Fiston labda amekuja kukomboa jahazi?
Mimi inshallah siwezi kuzungumzia kitu chochote kuhusu Fiston kibaya, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi namtakia kila la heri, kwa sababu wachezaji wengine wote waliokuja Yanga niliwaombea vizuri, sawa, nilisema huyu ni hivi na hivi, rekodi zinajieleza. Hamna mchezaji mimi leo inaniuma Kama Sapong mpaka leo mimi leo inaniuma kusema na kweli, lazima niwe muwazi, kwa sababu kwa rekodi ya Sapong ilivyokuwa Rwanda, si unanielewa babu? Rekodi ya Sapong ilivyokuwa Rwanda, alafu kaja kufeli Tanzania, alafu unakuja kuona ni mtu ambaye anafeli kwa vitu vidogo vidogo, lakini ukiangalia anatoa assist fresh. Kwa hiyo mimi kwa Fiston Mayele, mtu ambaye jana nimetrend naye sana kwenye picha, picha yangu imetambaa sana mitandaoni, mzee wa jeneza. Mimi sina kingine, inshallah namwombea dua Allah amfungulie.
Unahisi anaweza kupokea kijiti cha Fiston Abdul Razak kwa Fiston Mayele?
Yaani wale wametofautiana majina. Yule wa mara kwanza yule ni Piston, huyu Fiston. Kwa hiyo huyu alikuja ni Fiston. Yule wa mara kwanza yule ni Piston. Allahu Akbar. Tuombe uhai. Tuombe uhai. Unajua sisi tunavyopanga yetu, Israeli naye anapanga yake. Mungu naye anapanga yake. Kwa hiyo inshallah tuombe uhai. Kama Allah atatujalia tutakuja kuimiliki ligi ya msimu unaokuja, kuja kushuhudia mtu akiwajaza. Aisee, litakuwa ni jambo la heri sana. Makambo nina uhakika kwa uwezo wa Allah nimezisikia kwamba katua, na inshallah naomba likamilike.